Tumerudi Tanzania, tunashukuru bado umeme upo na unatuona tuko hewani kwenye kipindi cha Daladala. Wakati wa mada ya pili umefika bibi.
Sasa hivi tunaongelea mada machachari kabisa ambayo inasema, je, daktari ambaye anayefanya kazi katika hospitali za serikali ana uhalali wa kufungua hospitali yake binafsi?
Je, ni halali daktari wa serikali kumiliki hospitali yake binafsi au mtumishi wa umma kuwa na ka business kanaoendana na huduma ya jamii anayoifanya?
Sioni kama kuna tofauti yoyote, isipokuwa hatuna maadili ya kazi. Mimi nimekaa Uingereza, mtu anafanya hospitali ya serikali anatimiza wajibu wake wa kiserikali vile vile inavyostahili 100%.
100%. Yeah.
Then akimaliza hali ya kazi ya kiserikali anatoka kwenda kwenye kazi yake binafsi, anaifanya vizuri inavyostahili. Lakini Watanzania hatuwezi hivyo, tuna umaskini wa roho na tamaa.
Oh.
Kwa nini unasema hivyo?
Nasema kwa sababu yapo
Kama yepi?
kama hapo Muhimbili ukienda au hospitali yoyote ile ukienda, mtu anafanya haraka haraka, bwana utanikuta kule, au hayupo kazini.
Kwa
Saa ile anatakiwa kazini hayupo. Sasa kweli maadili ya kazi hayo? Saa 3 mpaka saa 8 unatakiwa uone kazi ya serikali.
Kiujumla madaktari wanakuwa na roho mbaya sana, yaani wakatili kabisa, kwa sababu wanaangalia labda hapa nikimhudumia hospitali hii hapa ya serikali labda pesa hamna, lakini akija kwenye hospitali yangu huku kidogo labda tapata pasenti.
oh.
Mimi ninavyoona daktari awe na hiyo dispensary yake, ila muda wa kazi anaotakiwa kwenye hospitali ya serikali afanye kazi kama inavyotakiwa, na muda wake unapokwisha amefanya kazi kama inavyotakiwa na aende ile kwenye dispensary yake.
Sio tu kwamba useme kwamba eti atakuwa amemaliza kazi yake alafu aende kule. Kwanza vitu atakavyokuwa anavitumia kule kwenye hospitali ya serikali vingi atakuwa anavipeleka kule kwake, kwa sababu ile kazi ni ya professional ya kwake.
Mwizi.
Kwa hiyo lazima ajue kwamba mtu akija ili apate huduma nzuri, nitumie hizi zile rasilimali ambazo ziko hapa kwenda kule, kwa sababu ukimweleza kwamba dawa fulani inapatikana mahali fulani na yeye mwenyewe anaona kabisa ni gharama, na lakini anayo pale mezani kwake, lazima mtu atafanya tu kalamu ya ujanja. Maana tunasema saizi kuna wizi wa kalamu. Kalamu ya ujanja aweze kuzifikisha kwenye mahali pake kule, ili aziuze kwa gharama ya juu sana. Alafu mtu anakuja anasema kwamba hospitali ya private ina huduma nzuri kuliko hospitali ya nini? Ya serikali.
Serikali.
Huyo huyo serikali ambaye alikuwa kuhudumia kwenye serikali ndiye anakwenda kuhudumia kwenye private. Kwa hiyo mimi naona kwamba wasiwe na hospitali zao kabisa.
Mishahara ni midogo kusema kweli, haikidhi. Kwa hiyo sasa kama haikidhi, ina maana inabidi afungue nini? Afungue hospitali au dispensary yake. Na kinachotakiwa sana sana pale kusema kweli ni utu, kwa sababu pale yeye anafanya biashara. Sasa pale kuna mgonjwa pale, yuko mgonjwa, anaweza akamwambia dawa hii hamna, lakini bwana, kwenye dispensary fulani pale hii dawa ipo, na analenga kwenye dispensary ya nani? Ya kwake mwenyewe.
Lakini si anakuwa amempa tiba na yeye amefaidika. Kwani kuna tatizo hapo?
Tatizo hamna, tatizo hamna sana sana, labda hapo inaweza ikawa ni usumbufu, kwa sababu labda huyu yuko Muhimbili, lakini hospitali labda iko Manzese.
Exactly. Lakini mgonjwa anahitaji dawa na kweli Muhimbili dawa haipo.
Mgonjwa anahitaji dawa sana sana, labda dawa iko pale, lakini kwa sababu ni kwa maslahi, ndio maana kwambia inatakiwa
Wache watu waende wapate tiba bwana.
Tanko samani.
utu utumike.
Tatizo lipo, tatizo lipo.
Tatizo ni nini?
Nauliza swali moja kwa.
Uliza swali.
Wakati unaajiriwa kazi, mshahara wako ulirizika nao, hukurizika nao?
Niamua nifanyeje?
Niliamua tu nifanye.
Ulirizika nao sio?
Ndio.
Na hiyo dispensary unaokuja kufungua sasa hivi, ulifungua wakati uko kazini au uko kazini?
Nipo kazini.
Uko kazini. Hela ulitoa wapi?
Zangu za mshahara nilizo
Mkopo
Na mshahara sio?
au nimekopa.
Sisi zinatosha.
Na zingine nimekopa.
Sasa nachouliza swali moja. Mimi nishakutoa na hiyo adha hospitali moja, sitaji jina, lakini ilinikutaje?
ustaje, lakini elezea ilivyokuwa.
Nilikwenda hospitalini kumuona dokta mpaka saa 2 dokta hajaingia ofisini.
Saa 2 usiku.
Saa 2 asubuhi
Ah, okay.
Hospitali ya serikali, mtu binafsi.
ya serikali. Nimekaa pale dokta akaja nikamwona nende maabara. Nimekwenda maabara nimekaa mpaka saa 4:30 ndo mtu wa maabara anaingia.
Mtu wa maabara anaingia.
Yaani pale ina maana ni mgonjwa msubiri dokta, sio dokta asubiri mgonjwa. Baada ya kumaliza pale nikatibiwa, nilivyomaliza nikaambiwa bwana dawa hizo kule dukani kwetu hakuna, lakini mimi ninazo.
Mfukoni.
Hapa hapa ofisini kwake alipokuwa ameweka kwenye draw.
Du?
Katolewa zile dawa nikaambiwa hela yake kiasi kadhaa, katoa hela nikalipa, nikaondoka.
Ulipewa risiti?
Sikupoa receipt. Kwa sababu niliuziwa pale pale hospitalini.
Si anatoa hospitalini kwake.
Sio hospitalini kwake, kaniuzia kwa hospitali ya serikali.
Hospitali
Box alikuwa na box yake pale.
Je, mimi nataka nihoji kitu kimoja waziri wa afya na wadau wote wa serikali. Je, ni kweli kwenye hao hospitali hakuna dawa na tunaambiwa kwamba kule ndo kwenye dawa nani hospitali za serikali wananchi wenye wala wetu tuende kule? Hizo dawa kama hakuna dawa, shirika la nani la nini la dawa
Bora
TFDA.
Tanzania hili linafanyaje hii nani MCDA?
La.
Inafanya nini?
Tumerudi Tanzania, mada inaendelea. Tunachoongelea kama ndio maisha runinga yako na umeme hujakata bado, kama navyosema ni kuhusu swala la afya. Je, hospitali madaktari wanaofanya kazi kwenye Hospitali ya serikali waruhusiwe kuwa na hospitali binafsi, wawe na waweze kuwekeza kwenye shughuli za afya, huduma za afya pembeni za binafsi.
Waruhusiwe ila waajiri sasa, kwa sababu daktari kama daktari labda mshahara hautoshi kutokana na majukumu, anaweza, unajua madaktari hawa mambo mengi watakuwa nayo. Sasa ningependa labda mimi binafsi kwamba anapokuwa na labda hospitali yake binafsi aajiri sasa, sio kwamba aache kule serikalini tena akaanze kuhudumia kwenye nani yake,
Aachi serikalini. Yeye anaenda anafanya kidogo, anakuja anafanya tena.
Ajiri madokta wengine
ajiri wengine pale kwenye hospitali yake.
Kwa hilo ni kwamba ina maana fedha anayopewa pale kama ikimtosha vizuri, hiyo hoja ya kwenda kufungua sehemu nyingine haitaweza kupatikana.
na kweli
Hata kama akifungua, atafungua kile kitu ambacho sio professional yake. Kwa mfano, mtu anaweza kawa ni daktari akafungua labda stationery ya photocopy. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba amefungua kitu ambacho sio professional. Kwa hiyo muda wote atakuwa part time ya kwake anakuwa anaifanya kule kule kazini, sio kuja kuimalizia kwenye kazi ya kwake binafsi. Sasa na serikali nayo iweze kuangalia mishahara. Sasa tumekuwa tukisema tu kila jambo tunaifesi serikali, na ni kweli mishahara.
mishahara, kila kitu mishahara.
Sasa swala hili la madaktari kuanzisha hospitali zao kwanza kunaweza kukaathiri katika mambo mengi kwa baadaye. Kwa madaktari wote sio waaminifu. Matokeo kwenye madawa kwenye hospitali za serikali huenda zinaweza zikapotea ili watu waweze kupeleka kwenye hospitali zao. Hiyo mimi navyoona kwa mtazamo wangu.
Lakini je, huduma ya hospitali zao na za serikali ipi ni nzuri? Anapokuwa wapi anakuwa ana perform vizuri?
Si mtu kula anavutia kwake. Mtu anavutia kwake, huduma yake inakuwa ni mzuri zaidi ya hospitali yake binafsi. Lakini kwenye hospitali ya serikali kwanza utakuta unaambiwa dawa hakuna. Sasa serikali na huyu mtu binafsi mwenye uwezo sasa wa kuagiza madawa au kupata madawa makali makali ni wapi?
Serikali dawa kali ndo nzuri eh?
Sasa kwa nini? Yaani zile zenye nguvu.
Da. Sawa.
Zote zisiwepo.
Ndio mwanzo wa kupotea madawa, kunakuwa hakuna,
Hata kama hospitali ya serikali iko mbali.
Hehe.
na haiwezi kuwa mbali kwa sababu sasa hivi kuna hospitali za kata. Na mwisho kabisa mimi nilikuwa napendekeza tupewe hospitali hata za mitaa.
Wakati wa kucheka kwenye kona ya bibi umefika. Ana nini leo bibi yetu kwenye kona yake?
Daktari, naomba unisaidie daktari.
Dala dala nana
Sasa hizi
Salama mama, habari za kazi?
nzuri.
Ehe.
Dokta, na matatizo yani mikono hii umu inaanza inauma, alafu na kichwa nasikia kinauma sana.
Una
Yaani saa nyingine mpaka najisikia tetemeka tetemeka.
Umekuanza lini mama?
Sasa hivi kama nina wiki hivi.
Ah, sasa mimi nafikiri muda wangu hapo umekwisha. Sasa kama utataka njoo hospitalini kwangu nitakufanyia matibabu ukiwa kwangu.
Eh?
Nenda hospitalini kwangu, ukitaka njoo hospitalini kwangu nitakufanyia matibabu. Muda wa hapa mimi umeisha, ni kwangu.
Una hospitali nyingine zaidi ya hii?
Ndio ninayo na nina wagonjwa wengi sasa hivi wananisubiria. Nenda kwenye hospitali yangu, ukitaka nikuelekeze uje kule.
Dokta, samahani nakuomba. Niko chini ya miguu yako, naomba umalizie tu hapo mimi niondoke.
Labda nikuelekeze uje kule ufanyie matibabu kule hospitalini kwangu.
Sasa umeshaandika hata hicho cheti tayari hata.
Sawa, sio kitu hiyo. Ukija kule nitakufanyia matibabu mazuri kushinda hata ukiwa hapa.
Lakini dokta, unavyofanya wala unitendei haki.
Ndio naondoka mimi.
Mimi ndio maana nalalamika hospitali za serikali jinsi zilivyo.
Sio hospitali ya serikali, nimekuelekeza kwangu.
Alafu watu binafsi wanafungua hospitali, wanafungua. Yaani hivi sio mtindo mzuri lakini jamani.
Endelea hivyo.
Yaani dokta ndio anaondoka hivi hivi unaniacha mimi niko humu ndani. Mimi ndaambia wenzangu tuandamane, twende kwenye hospitali za serikali zinatibia nini sasa?
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar, kila kona tapita, cheki takuhabarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Mambo ya Bikiroboto mmeona, sasa mada inaendelea.
Ningeomba, yani wazo langu ni kwamba ya hawa madokta serikali waboreshe tu mishahara yao na posho zao, alafu iwe ni marufuku dokta kufungua hospitali ya kwake binafsi.
Serikali iweze kuwatazama madaktari kama chombo nyeti hapa nchini, alafu iweze kuangalia sekta ya afya kama ni jambo ambalo linashikilia uhai wa wanadamu. Kwa hiyo ni lazima serikali ijue kwamba tunapozungumzia sekta ya afya tunazungumzia maisha ya watu. Huyo huyo na yeye akiumwa unamkuta tibiwa hapa nchini. Kuna kiongozi gani ambaye anaumwa unakuta anatibiwa hapa Mwananyamala kama wewe? Anapelekwa nchi za nje. Kwa hiyo lazima jamani tujifunze tuweze kujua kwamba wanajua hata wao kwamba hakuna huduma nzuri. Na ndio maana madaktari wengi waliosoma wenye fani zao hawaajiriwi hapa nchini, unakuta wengine wako huko nchi za nje,
Wako Botswana, wako Botswana.
Safi.
Na mimi kwa kumalizia, kwa sababu tunashuka, kusema kweli kinachotakiwa hapo madaktari waboreshewe, yani mishahara ile waongezwe.
wako Botswana.
Matokeo yake ndio zile hospitali binafsi wasizikataze hapana. Kwa sababu kisha kataza hizi ndio mwanzo wa madaktari sasa wanaanza kukimbia, unasikia wako Botswana. Unajua kuna nchi zetu ambazo ni jirani wana upungufu sana wa madaktari.
Sasa ukishambana namna hii anaondoka.
Na iweze kumlipa fedha nzuri kwa muda mwafaka, kwa wakati unaohitajika kutokana na namna alivyosoma.
Safi. Safi. Fedha nzuri kwa muda mwafaka kwa wakati unaohitajika.
Unaohitajika.
Tumefika mwisho wa mada ya pili ambayo tulikuwa tunazungumzia kuhusu huduma za afya. Je, daktari anayefanya kazi serikalini, mabingwa hawa waruhusiwe kuwa na hospitali zao? Wengine wamesema ziwepo hospitali lakini wahakikishe walipwe vizuri ili wawepo na ufanyaji kazi, ufanisi wanaofanya kwenye hospitali zao uwe huo huo wanaofanya kwenye hospitali serikali.
Ni kweli kabisa. Wengine wamesema kwamba hao hao madaktari wanaofanya kazi kwenye serikali na sehemu binafsi basi wafanye kwa kuridhia, sio kwamba wafanye huku nusu na kule ndio waende wakafanya haswa inavyotakiwa, japo mishahara midogo. Ombi kwa wananchi.
Daladala ni ya kwako wewe mtazamaji. Kwa hiyo tunaomba utuandikie maoni yako. Mada gani unataka tuongelee? Kitu gani tufanyie research na kuwafikishia Watanzania kwa kutuandikia kwenye email address ambayo inapita hapo chini. Pia kama unatumia Facebook, naomba utu add kama rafiki na uwe kwenye ulimwengu wetu kwenye internet wa Facebook. Tafuta neno Daladala Show, add pale, tutakuingiza, utaona picha za crew, videos, vipindi na kadhalika. Kama una ndugu, marafiki na jamaa ambao wanatumia mitandao, kuna kitu inaitwa YouTube. Tuko pia kwenye YouTube. Kwa hiyo tafuta Daladala Show kwenye YouTube, aona vipindi kupitia mtandao. Hii ni harakati ya kuwezesha wewe Mtanzania kufahamu ulimwengu wako, kusikika na kuleta mabadiliko. Tuonane kesho muda kama huu kwenye kipindi chenu cha Daladala.
Daladala.